Hapa tuna mdahalo wa kitaifa pamoja na taasisi za dini tukiongelea umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi na ngazi za maamuzi kwa kuangalia nafasi za viongozi wa dini katika kuchagiza kuongeza ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi na ngazi za maamuzi. Na kwa nini tumekuwa na mdahalo? Kwa nini tumekuwa na viongozi wa dini? Kama tunavyofahamu, viongozi wa dini ndio ambao wametoa sauti kubwa kwa muda mrefu kuelekeza jamii ziweze kuishi vipi, lakini jamii ziweze kuishi katika maadili ya kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia wakitoa kanuni na taratibu mbalimbali ambazo sisi kama wananchi tunapaswa tuishi. Na tunafanya hivyo kwa sababu mpaka sasa bado takwimu zinaonyesha nafasi ya wanawake katika masuala ya uongozi bado iko chini sana. Tukiangalia kwa mfano kwenye masuala mazima ya siasa ambapo ndio mlango mkubwa wanawake wanaweza kuupitia kuwa viongozi wa vijiji, kuwa viongozi wa vitongoji, kuwa viongozi wa mitaa, kuwa wabunge, hata kuwa mawaziri wa nchi. Bado kwa kiasi kikubwa tunaona wanawake nafasi zao bado ziko chini. Kwa mfano kwa wabunge. Wabunge ambao wanawake kutoka majimboni ni 9% tu ya wanawake wote ambao wapo. Tunafahamu kabisa kwamba tunasema kama nchi idadi ya wabunge ni 37%. Lakini hii 37 imebebwa na wengi ambao wanatokea kwenye viti maalum, ambapo tunafahamu pia viti maalum vina changamoto zake pia nyingi sana. Na tunafahamu kabisa kwamba hawa wanaotoka kwenye viti maalum pia wanakosa saa nyingine mifuko hii ambayo ya jimbo, na hivyo na wenyewe pia kazi yao kuwa ngumu zaidi. Lakini tunafahamu pia kwamba wanakosa fursa nyingine za kuwa viongozi kutokana na hadhi yao kupitia viti maalum. Hatuna maana kwamba viti maalum visiwepo, lakini tuna maana sasa tuangalie ni jinsi gani bora ya kuimarisha hii mifumo ili kusudi sasa hawa viongozi wanawake ambao ni wabunge, aidha wametoka kwenye majimbo au wametoka kwenye viti maalum, wote wawe na hadhi sawa. Lakini pia tunafahamu kwamba ushiriki wa wanawake katika ngazi ya vitongoji, katika ngazi ya udiwani, katika ngazi ya kata bado na wenyewe ni mdogo sana. Asilimia zake ni ndogo sana kuliko hata hizi za ubunge. Na kule chini sasa tunapoongelea swala zima la wenyeviti wa vitongoji kwa mfano, wanawake ni 2.1% tu, ni ndogo sana. Tunapoongelea pia madiwani, asilimia nadhani kama 12 kama sijakosea, ni ndogo bado sana. No, 6% nadhani mtaa ndo 12%. Bado tunasema tuko chini sana. Tunapoongelea swala zima la kule kwenye vijiji, kwenye vitongoji ambapo ndiko kuna wananchi wengi na ndipo kwenye wanawake wengi, na wanawake hawa ndio wazalishaji zaidi, tunafahamu huko vijijini, lakini wengi hawapo katika uongozi. Unapokosa wanawake kwenye uongozi kuna madhara makubwa sana. Madhara kwa sababu wanawake wana jicho tofauti na wanawake na wanaume. Jicho lao pia hata tunapoangalia kwenye masuala mazima ya rasilimali, mahitaji muhimu katika jamii zetu yako tofauti. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu wa wao washiriki zaidi ili tuwe na uwiano kati ya 50 na 50. Ili tunapokuwa tuna fikra hizi mbadala, fikra endelevu, wanapokaa wanaume na wanawake katika uwiano, watakuwa na maamuzi mazuri zaidi ya kuboresha jamii zetu, ya kuongeza masuala mazima ya maendeleo, maendeleo endelevu. Dira ya Taifa 2025 tunahitaji tuwe na jamii ambayo ina uongozi wenye 50% kwa 50, na hasa tukizingatia kwamba hawa ni kundi kubwa, na ili kundi kubwa wako zaidi ya 50% katika takwimu ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo umuhimu wao ni muhimu sana kuwepo katika meza ya maamuzi na kuchagua vipaumbele vya nchi.
Tunachotaka katika wanawake sio tu kwamba watawale, wote wanaweza wakatawala, lakini ni maono, muono wa mama, muono wa mwanamke, kwa sababu wanawake hawa wana namna yao ya kuona vitu, wana namna yao ya kushiriki katika maamuzi, kushiriki katika maendeleo. Lakini namna wanavyoona kama haimo, ni akina baba ndio wanatoa ya kwao, wao wanasukumwa tu, wanaburuzwa tu, wao wanakuwa watazamaji. Nusu ya watu wetu watakuwa hawashiriki kamilifu katika maendeleo au katika utawala. Hivyo ndio sababu na sisi viongozi wa dini tukaona ulazima wa kuwaunga mkono na kuwa pamoja nao katika kuhamasisha. Na katika kuhamasisha ieleweke kwamba hawezi kutoka juu na angusha kitu, lazima kukijenga toka mwanzo. Tuanze tayari katika chekechea zetu, tuanze tayari katika shule zetu za msingi, tuanze tayari katika manyumba yetu ya ibada, tuanze tayari katika kila mahali tunapokuwa, kuwajengea hawa wanawake kujiamini na kujiona kwamba wanaweza. Moja. Pili, Kuwajengea hawa kina wanaume waweze kuheshimu hawa kina wanawake, kujua kwamba hawa wanawake na wenyewe wana namna yao ya kuona, sio kuleta tu namna ya wanaume tukaenda.
Dini kama dini, katika vitabu vyote vinathamini na vinatambua kwamba binadamu wote ni sawa. Binadamu wote ni sawa, haimbagui kwamba kumweka mwanamume katika nafasi kadhaa na kumweka mwanamke katika nafasi kadhaa. Leo ulimwengu umekuwa ulimwengu ni kwa ushirikiano wa watu wa jinsia mbili tofauti, kati ya mwanamke na mwanamume. Kwa maana tunaamini kwenye mafanikio ya mwanamume nyuma yuko mwanamke, lakini kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma yuko mwanamume. Hawa ni watu wawili, ni vitu viwili ambapo vipo sehemu moja ambayo isiyoweza kugawanyika. Kwa hivyo mwanamke kuwepo katika nafasi ya uongozi ni swala bora na ni